Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabina Muhammad wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kabla ya mazungumzo, tunaanza kama kawaida na masala ya tiba na masala ya fiqhi, alafu ndio tunaingia kwenye maudhu. Masala ya tiba ni kwamba mazungumzo yetu yalikuwa yanahusiana na vyakula na athari ya vyakula kwa tabia ya mtu, uhusiano ulioko baina ya chakula na tabia ya mtu. Yaani kuna vyakula unapokula vina athari katika tabia yako, sio tu katika afya ya kimwili, bali vinaingia katika afya ya kinafsi, ya kiroho. Jana tumezungumzia kuhusu tende na ya kwamba mwanamke anapojifungua tu akila tende, yule mtoto akiwa atakunywa maziwa yale ya yule mama, atakuwa ni mtoto ambaye atakuwa ni mpole, atakuwa na sifa ya upole. Sasa leo tunazungumzia kitu kingine. Leo tunazungumzia kuhusu zabibu. Zabibu pia zina athari kwenye tabia ya mtu, zina faida chungu nzima. Kando ya faida ya tabia, kuna faida chungu nzima. Sasa mimi nitaashiria hizo athari ambazo ziko, na pia ndani yake kutakuwa na hiyo athari ambayo ipo ya tabia. Kuna hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema: alaikum bizabib fa innahu yakshifu almurra wa yadhhabu au yudhhibu albalgham au yudhhibu albalgham wa yashuddu al-asab wa yadhhabu bil a'ya wa yuhassinu al-khulqa wa yutayyibu an-nafs wa yadhhabu bil gham. Kuna mambo ambayo imetaja hii hadithi, vitu ambavyo vinafaidika kwa kutumia zabibu. Na tunakusudia tukizungumza kuhusu zabibu hapa, kwa Kiarabu ukisema zabibu inakusudiwa zabibu zile ambazo zimekauka. Sio kama neno kwa Kiswahili ukisema zabibu inamaanisha zile ambazo hazijakauka na zile ambazo zimekauka. Lakini kwa Kiarabu ukisema zabibu ni zile zilizokauka, na zile ambazo hazijakauka zinaitwa ainab. Sasa hapa inayozungumziwa ni zilizokaushwa, na kwa Kiingereza ndio ziita raisins. Hizi raisins inasema hadithi, alaikum bizabibi, yani jizoesheni kula zabibu, kwa sababu fa innahu yakshifu murra. Miongoni mwa faida ya kwanza ni kwamba inapunguza ama inaondosha almurra. Almurra ni nyongo. Nyongo ziko aina mbili, kuna nyongo ya manjano na kuna nyongo nyeusi, nayo ndio kwa Kiarabu inaitwa almurra na kwa Kizungu inaitwa nini? Bowels, yellow bowels na black bowels. Sasa hii inaondoa, na hii ndio asili ya magonjwa kadhaa. Kuna magonjwa mengi ambayo yanatokana na kuwa hii murra inapozidi. Sasa hii inaondosha. Wayadhhabu bila balgham, na inaondosha balgham pia. Balgham kwa Kiingereza ni phlegm, matamshi ndio hiyo phlegm, yani P H L E G M. Hii phlegm ndio balgham. Inapoangaliwa rangi yake ni nyeupe, ni kama kamasi ambayo huwa iko ndani ya mwili. Sasa ile pia hulete matatizo, magonjwa kadhaa. Miongoni mwa matatizo, inapunguza kumbukumbu ya mtu, inazidisha usingizi wa mtu na magonjwa mengine mengi. Sasa hii inaondolewa pia. Alafu wayashuddu al-asab, na inaipa mishipa nguvu. Mishipa inakuwa imekakamaa, imekauka, ina nguvu. Na tuna mishipa aina mbili. Mishipa inayokusudiwa ni ile mishipa mikubwa. Kuna mishipa midogo na kuna mishipa mikubwa. Hii ni asab, ni zile kubwa. Na pia inasema wayadhhabu bil a'ya, na ukila inaondoa uchovu.
Kuila kunaondoa uchovu pia vile vile, ikiwa unashisia uchovu wakati wote. Wayuhassinu lkhulqa, hapa ndio tunataka, na inatengeza tabia ya mtu. Tabia ya mtu ni kwamba anakuwa si mtu wa hasira, anakuwa mpole, anakuwa mnyenyekevu. Sifa zote nzuri ambazo zina nini zinapatikana ambazo ni tabia njema atazipata kwa sababu ya inamsaidia kuwa na tabia njema. Alafu pia wayutibu nafas, na inatengeza pumzi ya mtu, yani pumzi yako inakuwa nzuri yenye kupendeza. Yani mdomo, unajua wakati mwingine mtu unazungumza naye, kwa mfano kuna watu ambao wakikaa na njaa tumbo huwa inachafuka, inaanza kutoa mdomo, kwenye mdomo kunatoka harufu mbaya. Sasa kwa kukula hii inaondoa harufu mbaya ile ambayo inatoka kwenye tumbo. Wa yadhhabu bilgham, na inaondolea mtu huzuni. Sasa pia huzuni ni katika mambo ambayo yanahusiana na tabia. Sasa ile huzuni unakuwa na utulivu wa moyo. Kuna nyinginezo ambazo ziko na katika riwaya nyingine imeongezea inasema wayuhassinu alqalb, na inatengeza moyo. Kwa hivyo mtu ambaye ana matatizo ya moyo akijizoesha kula hii, matatizo ya moyo wake yatapungua. Na pia Imam Ali alayhi salam anasema ma salli ala Muhammad wa ali. Kula hizi zabibu kuna wakati wake. Sasa hapa hiyo hadithi ya kwanza haikuelezea wakati gani bora kutumia. Kwenye hadithi nyingine inaelezea idadi na wakati bora. Wakati bora ni wakati wa asubuhi, kabla hujakula chochote ndio wakati bora, na idadi ambayo ni ya kuliwa bora ni 10, ni 21. Idadi 21, tembe 21 ndio unakula nazo, unafungua kinywa nazo. Inasema Imam Ali anasema man akala 21 zabiba, mwenye kula zabibu 21 hamra za rangi nyekundu. Huwa kuna rangi kadhaa za zabibu, kuna za green au yellow, kuna nyekundu, kuna za black. Sasa hapa anasema zile nyekundu, yani zile racing. Min awwali nahar, yani asubuhi mwanzo kabisa, nafaa dafaa Dafa Allahu anhu kulla maradhin wa sukmin, Mwenyezi Mungu atamuondolea kila ugonjwa na maradhi. Kwa kutumia hiyo inaondoa, kwa sababu nini? Inasawazisha mizaji yako ndani, ambayo ni asili ya magonjwa, na magonjwa yote yanakutoka. Hadithi ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
man admana akla zabib, mwenye kudumisha kula zabibu ala riq, asubuhi kabla hajakula chochote chochote, razak ruzika alfaham, Mwenyezi Mungu atamruzuku fahamu. Fahamu yako inakuwa nzuri. Kwa mwanafunzi ambaye anataka kusoma na kufahamu, fahamu yako inakuwa nzuri. Wal hifdha, na inamsaidia kwa sababu inaondoa balgham. Balgham ndio inasababisha mtu kutohifadhi na kutofahamu saa zingine. Sasa inamzidishia fahamu, inamzidishia hifdhi, Mwenyezi Mungu anamruzuku hizo. Wa yadhhabu wadhihn, na pia inampatia ubongo mzuri. Wa naqasa minal balgham, na inampunguzia balgham. Salawat
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
salli ala Muhammad wa ali. Mazungumzo ya pili kawaida ni fiqhi, na mazungumzo ambayo tuko nayo sasa ni kuhusu hukumu ya sajda. Mtu anapoenda kwenye kusujudu, anapoenda kuswali, kuna masharti ambayo yapo ya kwamba unaposujudu ni lazima pawe na masharti. Sehemu ambayo unayosujudia ina sharti ya kwamba ni lazima iwe tohara. Lakini je, ikiwa sehemu sio tohara, swala yako itaswihi au haitaswihi? Ilivyo ni kwamba ikiwa sehemu ni najisi na ina majimaji, swala yako itabatilika kwa sababu najisi ile itakupata. Lakini ikiwa sehemu ile unayoswali ina najisi na imekauka na mwili wako umekauka, yani kwamba ile najisi haiwezi kupata mwili wako, basi hamna tatizo. Sharti ambalo linatakikana Ni usujudie sehemu ya kipaji chako, ndio uwe utasujudia sehemu ambayo ni tohara. Sehemu zingine ikiwa zina najisi, lakini najisi imekauka, hamna tatizo, lakini sehemu ya kusujudia ndio lazima utafute ima karatasi au jiwe au mbao au turba, ndio uweke juu sehemu ile usujudu. Salawat.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu alayka ya Aba Abdillah. Sallallahu alayka ya ibna Rasulillah. Ma khaba man tamassaka bikum wa amina man laja ilaykum. Faya laitana ya laitana kunna ma'akum sadati fanafuza wallahi fawzan adhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Usiku wa tano ni usiku ambao umenasibishwa kwa Muslim ibn Aqil kufatana na taratibu ambazo zipo, si kwamba alifariki katika siku hii, lakini kufatana na taratibu ambazo zimewekwa katika vikao katika nchi nyingi za Kiislamu, katika vikao vingi vya Kiarabu hasa na hata visivyokuwa vya Kiarabu, vikao vya Muharram, huwa siku ya tano huwa ni siku ya kumkumbuka Muslim ibn Aqil. Muslim ibn Aqil, tukielezea kwa ufupi historia yake tuweze kumjua ni nani Muslim ibn Aqil. Muslim ibn Aqil, kama tulivyosema, jina lake ni mwana wa Aqil. Aqil ndiye alikuwa baba yake, na baba yake Aqil yule alikuwa ni mwanawe Abu Talib. Yani kwamba yeye alikuwa Aqil alikuwa ni ndugu yake Jaafar at-Tayyar, na pia alikuwa ni ndugu yake Ali ibn Abi Talib. Walikuwa ndugu watatu, ndio walikuwa na dada yake ambao dada yao ambaye anajulikana katika waliokuwa maarufu alikuwa akiitwa Hani, Ummu Hani, na pia yeye ana historia muhimu ambayo pia alihusika pia katika baadhi ya mambo ya maandalizi yaliyokuwa katika Karbala, lakini mara nyingi huwa hatajwi katika nini vikao hivi, lakini labda Mwenyezi Mungu akitupatia fursa tuweza tukamtaja katika baadhi ya siku zile ambazo tulizo nazo. Sasa kwa hivyo Muslim alikuwa ni mjukuu wa Abu Talib na amezaliwa na watu watukufu sana watakatifu. Familia yake tukirudi, yeye ametokana na Bani Hashim. Bani Hashim ambaye ndiyo babu yake Imam Ali, na alikuwa ndio Hashim alikuwa ni baba yake Abu Talib au babu yake Abu Talib, na hawa wanaingia katika kizazi ambacho ni kitakatifu na kitukufu sana, na walisifika na usafi na walikuwa watakasifu katika matendo yao na katika sifa zao. Kwa hivyo yeye alipata malezi mazuri ambayo yalimsaidia katika maisha yake. Yeye siku alipozaliwa ilikuwa ni mwaka wa 22 wa Hijiria katika mji wa Madina, huko ndipo alipozaliwa, na mama yake kama wasemavyo alikuwa ni Ummu Walad. Ummu Walad walikuwa ni wajakazi, mwanamke ambaye anachukuliwa kama mjakazi, alafu kisha anakuwa ni mke, ni kama mke wa yule ambaye amemnunua, na ni mjakazi, yani mtumwa kwa lugha nyingine, ni mjakazi na anapata mtoto. Sasa yule mtoto yule anakuwa huru kwa sababu ni mtoto wa baba yake ambaye ni Sayyid, ambaye ni huru. Mama ndio ni mtumwa, lakini mtoto anakuwa huru. Sasa lakini yule mama anapata sifa fulani, ana cheo fulani ambapo anaitwa Ummu Walad, yani mama ya mtoto ambaye Ametokana na nani? Na huyu bwana. Na baada ya kufariki ule bwana, huwa yule mwanamke anapata uhuru wake pia vile vile. Sasa yule mwanamke jina lake alikuwa ni Alia, katika wengine wanasema Khalia, wengine wanasema Halia, katika majina ambayo aliyokuwa nayo yeye. Tukirudi pia zaidi katika familia yake, tunakuta ya kwamba yeye alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Mke mmoja alikuwa ni binti yake Imam Ali ambaye alikuwa akiitwa Ruqayya, na alijulikana sana kwa jina la Ruqayya as-Sughra, kwa sababu kuna wengine ambao walikuwa ndio ikawa nini, kuna Mkubra, Sughra. Majina haya yalikuwa sana katika Ahlul Bait, ya kwamba utakuta mmoja amepatiwa, mtu mmoja amepatiwa, au watu zaidi ya mmoja amepatiwa jina ambalo linafanana. Sasa mwisho utakuta huyo anaitwa Kubra, Sughra, Wusta au Akbar, Asghar, Ausat, na majina kama haya yalikuwa yakitajwa, au Athani. Kwa mfano kama hiyo, kuna awal, kuna thani, majina kama yalikuwa yanatofautisha baina ya wale watoto. Sasa huyu alikuwa mke wake ni huyo Ruqayya, na Ruqayya alimpatia mtoto ambaye alikuwa akiitwa Abdullah, na huyo Abdullah alikuwa ni katika watu pia walioshiriki Karbala, na alifariki huko pia Karbala katika kumtetea Imam Hussein alayhi salam. Alikuja akamwomba ruhusa na akapigana, na katika kutetea na kuzuia pigo ambalo lilikuwa Imam Hussein apigwe, yeye mkono ukawa umeingiwa na mshale, na mshale ukawa umeshikana na mwili wake, alafu kisha akadungwa akanini, akapigwa kwa mkuki ukaingia mpaka kwenye moyo wake, akawa ameaga dunia. Pia vile vile ana mke mwingine ambaye alikuwa pia ni mjakazi, ni Ummu Walad, ambaye alimzalia mtoto ambaye alikuwa akiitwa Muhammad, pia alifariki katika Karbala. Yaani tukiangalia familia yake kubwa yote, yani kwa ujumla takriban wamekufa katika tokeo la Karbala, ila watoto wa kike. Alafu kando ya hapo pia alikuwa na watoto wawili wengine walikuwa wakiitwa Muhammad na Ibrahim. Hao watoto walikuwa huko Karbala. Baada ya kutoka ni vita kutokea kumalizika, wakawa wamekimbia kujificha kutokana na yale ambayo waliyaona, lakini walikuja wakashikwa, wakachukuliwa na wale maadui. Na Ubaidullah aliposikia kwamba wamechukuliwa, aliamrisha ya kwamba wawekwe jela, na walikuwa ni watoto vijana wadogo, walikuwa hawajapitisha miaka 14, walikuwa chini ya miaka hiyo. Kuna walikuwa wawili. Sasa ikawa akaamrisha ya kwamba hao watoto wawili watiwe jela na wateswe na wanyimwe chakula na wakawa wanapatiwa chakula kidogo, vipande vya mkate, na ilibidi wawe wanafunga kila siku, wakifuturu jioni ndio wapate chakula, yani kile chakula kiwatoshe. Sasa baadaye lakini walikuja wakaweza kupata njia, wakakimbia, wakatoka jela, lakini mwishowe walitafutwa na wakashikwa na wakauawa. Kisa chake chao ni cha huzuni, lakini kwa vile tunazungumza leo zaidi kuhusu Muslim bin Aqeel, inshallah tutaweka wakati kuelezea na kujua kisa chao. Na familia yake wameua, ndugu zake pia walikufa, ambao ni ndugu zake Muslim pia walishiriki katika vita vya Karbala, na karibuni watu karibu 19 wameuawa katika familia hii ya Aqil, watoto pamoja na hao wajukuu ambao ni watoto wa Muslim na watoto wa ndugu zake. Hii ndio ilikuwa hali yao. Sasa tukiendelea pia na hali zake, ni kwamba katika sifa zake huyu za kiwiliwili ni kwamba ni mtu ambaye pia alikuwa na nguvu, kiwiliwili chake alikuwa na nguvu sana kiasi kwamba hata tunaelezewa katika vita vile alivyofanya, alipopigana pale Al-Kufa, alipokuwa amevamiwa, alikuwa na nguvu kiasi ya kuwa alikuwa akimshika mtu kwa mkono na kumtupa mpaka kumrusha kwenye mbali kabisa kwenye nyumba, yani Kwa mkono wake, yani alikuwa na nguvu kiasi cha kuwa anamshika mtu na kumtupa mbali kabisa, vile alivyokuwa na nguvu. Na alipigana kama shujaa na kama simba, na aliwaua watu wengi, kwa wengine wanasema zaidi ya 40, wengine zaidi ya 60 aliowaua pale alipovamiwa katika ile sehemu ambayo alikuwa amejificha kwa yule mwanamke ambaye alikuwa akiitwa Tawa. Sasa hii ndiyo hali yake au sifa zake za nguvu zake, kiwiliwili chake, na alikuwa ni mtu mwenye ibada, mtu mwenye ilmu, kwa sababu amekulia, malezi yake yalikuwa kwenye nyumba tukufu ya baba yake ambaye ni Aqil, alikuwa ni msomi. Alafu baadaye, baada ya kufariki Aqil, amekulia katika nyumba ya Imam Ali akiwa na Imam Hassan na Imam Hussein. Yeye ameshiriki katika vita pia na alikuwa ni shujaa. Ameshiriki katika vita vya Siffin, ambapo utakuta katika siku za nyuma vita walipokuwa wakipigana wakipanga watu, vita vya zamani ilikuwa ni kwamba kuna watu wanapangwa, kuna wale wanaitwa maimana, yani wanakuwa upande wa kulia na wanakuwa na viongozi au kiongozi. Kuna wengine wanaingia maisara, upande wa kushoto, wanaitwa maisara, na wengine walikuwa muqaddam, walikuwa ni mbele, hawa ndio wako mbele upande huu mwingine, na kuna wengine pia wanakuwa upande wa nyuma. Sasa walikuwa wakipangwa kwa njia, alafu kuna wapanda farasi, kuna wenye kutembea. Hiyo ndio ilikuwa ni system na taratibu ya vita walipokuwa wakipigana. Sasa yeye katika vita vya Siffin aliwekwa pamoja na Imam Hassan na Imam Hussein, walikuwa wakiongoza, na upande huo walikuwa wakiongoza jeshi la upande wa Maimana, na upande wa Maisara Abdullah ibn Jaafar ambaye ni binamu yao Muslim bin Aqeel na Imam Hassan na Hussein, ambaye alikuwa ni ndugu yake ni mtoto wa ndugu yake Imam Ali ambaye alikuwa ni Jaafar Tayyar. Abdullah ambaye alikuwa ni bwana yake Bibi Zainab, yeye alikuwa upande huu mwingine wakiongoza watu na wakiongoza katika upiganaji katika vita. Pia inasemekana yeye pia alishiriki katika vita ambavyo vilikuwa vya huko ambavyo walikuwa wakitokea katika siku za nyuma wakienda kupigana pia na nchi za Afrika, hasa upande wa kaskazini North Africa, nchi Misri na maeneo mengine Maghrib, yani Morocco na nini ambazo zinaitwa Morocco siku hizi. Sasa hii sehemu, hizo sehemu walikuwa wakienda wakipigana. Yeye pia alikuwa akishiriki katika vita ambavyo vilikuweko, na alikuwa ni mjuzi wa vita na shujaa, na alikuwa ni mwenye kutegemewa. Hizi ndio zilikuwa katika sifa zake za katika mambo ya kivita. Sasa tukirudi katika maisha yale au uhusiano wake na katika harakati zake za uhusiano wa katika Karbala, ni kwamba Imam Hussein alimchagua yeye katika watu wote ambao walikuwako. Alikuwa na ndugu zake wengine, au tuseme kulikuwa na wengine ambao walikuwako hapo, kama vile Ali Akbar alikuwa ni mtoto wake, alikuwa na sifa kubwa. Kuna Abul Fadhl Abbas, kuna nani, kuna nani, lakini walikuwa ni watukufu. Lakini yeye kwa sifa yake ile ambayo alikuwa nayo, imamu ndio akamchagua na kumkabidhi jukumu muhimu sana, akawa yeye ni safir wa Imam Hussein, akawa ni balozi hasa wa Imam Hussein na kuelekea huko katika maeneo hayo ambayo Imam alikuwa akielekea, na sehemu ambayo ilikuwa ina hatari sana, ina matatizo ambayo yalikuwa yanamtarajia au alikuwa atakumbana nayo, na kulikuwa na maadui ambao alikuwa atakumbana nayo. Sasa alipoenda na kufika kule, yeye alitekeleza majukumu yake ambayo alikuwa amepatiwa, na ikawa nini, akawa amekusanya watu na wakaja, kwa sababu barua walikuwa wameandika nyingi, na wakamtumia Imam Hussein. Na yeye sasa alienda, alipofika kule alishuka kwenye nyumba ya mtu ambaye alikuwa akiitwa Mukhtar Athaqafi. Huyu Mukhtar Athaqafi ndio baadaye alikuja akalipizia mauaji ya Imam Hussein, na yeye Aliwaua na kuwalipizia kisasi kama vile walivyofanya Imam Hussein, waliokata vidole vyake, waliochukua nguo zake, hali zao aliwafanya na kufatana na vile walivyokuwa, aliwalipizia kisasi. Baadaye sasa alishukia kwenye nyumba hii na ikawa watu 18,000 kulingana na kauli moja walikuja na wakampatia baia na wakasema ya kwamba sisi tuko pamoja na imamu. Na yeye alipoona vile, ikawa ameandika barua akamtuma mtu ambaye aliitwa Abis Ashake Ibn Shabib Ashakiri. Yeye alienda kana barua hii kumjulisha imamu ya kwamba watu wako tayari na wamenifanyia baia. Ndio kuna kauli nyingine ambazo zipo, lakini hii kauli ambayo ni ya 18, watu 18,000 inapatikana kwenye barua yake ambayo anasema ya kwamba kuna watu hawa kadhaa wamenifanyia baia kwa ajili yako, kwa hivyo njoo. Na imamu akajua ya kwamba sasa iko tayari. Sasa siku alipoondoka kuja, lakini mambo yalikuja yakabadilika baadaye. Sasa kulingana na hali ambazo zilikuwa pale katika mji wa Al-Kufa, aliyekuwa ni gavana wa sehemu ile alikuwa akiitwa Nu'man ibni Bashir. Yeye alikuwa kidogo laini na hakufanya mambo ya kumpinga au kupigana au kusumbuana naye Muslim bin Aqil. Sasa watu wale ambao walikuwa ni kundi na wapenzi wa Yazid ibn Muawiya wakatuma barua kumwambia kwamba huyu mtu hafai kwa sababu kuna njama inayofanyika hapa, lakini yeye amenyamaza na hamfanyi lolote Muslim ibn Aqil. Kwa hivyo afadhali umbadilishe na umlete mtu mwingine. Sasa Yazid kule alipopata habari, wakashauriana na Serjaun ambaye alikuwa ni nani? Ni Mkristo. Yeye huyu Serjaun tangu wakati wa zama za baba yake ambaye ni Muawiya, yeye alikuwa ndio mshauri mkubwa katika ukhalifa wake, utawala wake ule, na yeye ndio alikuwa akimwelekeza, lakini kumwelekeza kwa njia ambazo hazifai, yani si Muislamu, na yeye alikuwa ana malengo yake ya kufikisha. Na hii tunaona wazi ya kwamba hawa watu vile walivyokuwa mbali na Uislamu, kwa sababu maovu yaliyokuwa waliokuwa wakiyafanya walikuwa wakifanya kwa kushirikiana na wasiokuwa Waislamu na wakitaka kumaliza Uislamu kwa njia ambazo ni tofauti tofauti. Sasa huyu Serjaun yeye alibaki kuwa ndio mshauri wake pia. Yeye ndio alikuja akamwambia kwamba fanya hivi, wewe mchague, mchukue mtu ambaye ni sugu kabisa. Na mtu ambaye alikuwa sugu alikuwa wakati huo aliyemchagua alikuwa ni Ubaidullah ibn Ziyad. Wakati huo alikuwa katika mji wa Basra. Huko Basra yeye akamwambia kwamba wewe toka uende ukatawale sehemu hii ambayo nani huyu Nu'man ipo, na umuondoshe na ubadilishe hali. Sasa yeye akamchagua ndugu yake ambaye kama sijakosea alikuwa akiitwa Uthman, akamweka kama yeye ndio kama gavana wa Basra, alafu yeye akaondoka na kufika mji wa Al-Kufa. Alipofika kule Al-Kufa, yeye kwa vile ni mtu ambaye ana fikra za kishetani shetani, mjanja ujanja ujanja wa kishetani, alibadilisha mavazi yake akavaa kilemba cheusi na nguo kana kwamba ni Imam Hussein anaingia. Sasa alipoingia na huku amefinika uso wake nusu, macho tu ndio yanaonekana. Watu walikuja wakianza kufurahia na kusherehekea wakisema ya kwamba yabna Rasulillah, karibu umekuja kwetu. Basi akaja mpaka kufika kwenye nini, watu wamemzingira wakifurahia, wanasema Imam Hussein amefika. Na unajua zamani sio kama siku hizi ati labda kuna picha ya kumjua imamu, utamjua ikoje, sura zake. Watu hawajui, wanajua kutokana na mavazi ya kwamba huwa anavaa kwa njia hii. Basi yeye alipoingia akaweza kuwahadaa na akafika kule, kisha ndio akafungua uso wake akaufunua, na ikawa watu wakamuona wakajua, wanamjua ni mtu muovu huyu. Basi akatoa maneno yake makali na kuwatisha na kumtoa yule Nu'man kwenye utawala ule, kwenye ile ikulu na kumweka kando, alafu yeye ndio akawa amechukua. Sasa wakati huo baada ya kuwa ameingia, akabadilisha mambo.
Ikawa kwa vile anajua Muslim bin Aqeel yuko, Muslim bin Aqeel naye alikuja akajificha, akabadilisha nyumba, kwa sababu nyumba ile ilikuwa inajulikana, ikabidi ahame aende kwenye nyumba nyingine. Akaenda kwa nani? Hani ibn Urwa, baada ya kuwa alikuwa kwenye nyumba ya Mukhtar Thaqafi. Sasa kule ikawa watu walikuwa waendi waziwazi, walikuwa wanaenda kwa kujificha. Sasa huyu akamchagua mtu ambaye yeye ni jasusi, akawa anatafuta tafuta, akaulizia mpaka akajua mahali yupo, na akawa amempa pesa akionyesha ya kwamba yeye anataka kusaidia katika hizi harakati za wale ambao wanataka mapinduzi na mabadiliko ya Imam Hussein. Basi alipoona hivi, basi akaonyeshwa, akaipelekwa mpaka kufikishwa kwa nini Mukhtar Thaqafi. Na huyu sasa ndio ikawa amemjulisha huyu Ubaidullah. Ubaidullah akajua kwamba yuko kule. Sasa kuna mambo ambayo yalitokea, kwa sababu kisa chenyewe kuelezea historia yote kwenye kikao kimoja ni vigumu. Hapa kuna sifa ambayo pia ni katika sifa za imani ambazo alizokuwa nazo huyu Muslim ibn Aqeel, yani mambo ya kufanya suicide au njama ilikuwa haifai na alijiepusha. Huyu Hani ibn Urwa alikuwa mgonjwa, na kwa vile walikuwa kijuana na Ubaidullah ibn Ziyad, Ubaidullah aliposikia kwamba ni mgonjwa akasema ya kwamba aje kumtembelea. Basi Hani akamwambia kwamba sasa hii ndio fursa, wewe jifiche mahala, akija umpige upanga umalize, umvamie ghafla. Basi akafanya vile, akamwambia akifika mimi nitakutolea ishara. Ishara ni neno fulani nitatamka. Basi ilipofika wakazungumza nini, ikafika sasa akawa anatamka neno lile huyu atokezee, lakini kila alipotoa ishara ile hakutoka. Basi akaondoka, akamwambia kwa nini hukufanya vile? Na nilikuwa tayari, mambo yalikuwa tayari, ungefanya vile, ungetoka na kummaliza. Basi yeye akamwambia la, haifai kufanya kitu kama hicho, kumfanyia njama mtu. Mu'min hafanyi njama ya kuua mtu kwa ujanja. Kama ni kupigana, mpigane waziwazi, sio kwa kumvamia mtu kwa kisiri, kwa ujanja, haifai. Basi akawa hakumuua, lakini kama angemmaliza mambo yangekuwa amekwisha. Lakini Muislamu hatumii, hata kama utakuwa umepoteza fursa, lakini Muislamu anatumia njia zilizo sawa na hatumii njia ambazo hazifai kamwe. Lakini wasiokuwa waumini wanatumia njia zisizofaa. Kwa mfano kama sasa vita vinatokea, wanakuja wanaleta watu ambao ni wasiokuwa na hatia, wanawekwa mbele, wao ndio wanakuwa nini, ni kama defense yao. Kwa hivyo nyinyi hamwezi, ima muwaue hawa au nyinyi muuliwe, hamtaweza kuwaua wale ambao wanawapiga. Sasa kitu kama hicho pia Waislamu hawafanyi kitu kama hicho, hawaui watu wasiokuwa na hatia na hali kama hizo ambazo zipo. Sasa yeye ikabidi ahame, akawa amekaa kule. Sasa baadaye huyu alipojua ya kwamba huyu huyu Hani ibn Urwa, kumbe yeye ndiye anawakusanya Mashia, na yeye kwamba yeye huyu yuko nyumbani kwake, akamuita na akamwambia kwamba niletee huyu mtu, najua yuko kwako. Yule akasema mimi ni mgeni wangu, siwezi kufanya nini, kulingana na Kiarabu, Waarabu bali Waislamu hatufanyi kitu kama hicho. Mgeni wako ni amana kwako, huwezi kumpatia akauliwe, itakuwa nimefanya khiana kubwa, nimemchukua kama mtu ambaye yuko kwenye chini ya amana yangu, na alafu kisha nifanye vile. Akakataa. Basi yule akampiga akamuumiza na akamfungia. Na wakati huo kabila lake huyu ambao wanaitwa Bani Madhhaj, Bani Madhhaj wakaja kwenye ikulu pale wakitaka kumtetea na wakisema kwamba aachwe, lakini hawakuweza. Vita vikatokea baina yao na wale ambao ni walinzi wa sehemu ile ya ikulu. Alafu kisha Muslim ibn Aqeel baadaye naye pia alikuja alipoona ya kwamba huyu mtu anahitaji kutetewa, ambaye amemhifadhi siku zote, basi ni lazima atetewe. Basi akachukua watu Mashia au watu ambao walikuwa watu wa Al-Kufa, wakatoka na Wakaenda kwenye nini, na vita vikatokezea kiasi fulani, lakini hawakuweza kuingia. Wale wakaingia kwenye ikulu ile na wakafunga milango na wakazuia, ikawa hawawezi kuingia. Sasa ikawa wamebaki pale, hawawezi kuingia na hawatoki. Sasa huyu kwa vile njia zake ni njia za ujanja na za kudanganya danganya, basi wakatafuta njia za kuwafanya vile hawa kuwadhoofisha. Unajua vita kabla havijakuwa ni vita vya mapanga, ni vita vya nafsi, vita vya nafsi za kuathirika. Mtu anakupiga nini kisaikolojia, ukiwa dhaifu basi umeshindwa. Sasa kitu ambacho walitumia vita vya kisaikolojia, na ikawa wanatangaza huko juu wakisema ya kwamba kuna jeshi kubwa la kutoka Sham, yani kutoka kwa Yazid, limetumwa na linakuja na mtaangamizwa nyote. Na walikuwa wakijulikana ya kwamba hawa watu walikuwa ni watu wabaya sana, kwa sababu sawa na siku hizi mfano wao ni mfano wa kina Daesh, yani ISIS, wanajulikana wakiingia mahali kazi ni kuchinja, kukata, hawana huruma. Kama ni mwanamke atapasuliwa tumbo lake. Sasa mtu akisikia tu ya kwamba wanafika, mtu anaondoka kabla hata hawajafika, usije ukapatwa nao. Na hii ni system pia katika siku za nyuma, au walikuwa kito Mughal. Mughal walikuwa wakitumia njia hii, wakiingia mahali wanaingia na vitisho na maovu, kama tunavyoona pia hawa vile hawa ISIS walipoingia kule walikuwa wakipasua kifua cha mtu, wanachukua moyo, wanatafuna, wanakula wazi na wanaonyesha kwenye televisheni ili kutia watu hofu. Na hivi sasa hawa ndio walikuwa watu wa Sham, waliposikia tu hivyo wakajua basi hapa tutamalizwa, wachezea wake zetu, wataua watoto wetu, watafanya mambo yote. Sasa watu waliogopa. Alafu pia wakatumia propaganda zile kuzieneza. Walienda kwa wanawake wakawa wanaambia kwamba wazuieni wake zenu kwa waume zenu, kwa sababu ikiwa jeshi litakuja nyote mtamalizwa. Na hali ya kuwa hakuna jeshi lililokuwa liko njiani. Basi ikawa kila mwanamke anakuja anachukua mume wake anamuondoa, anamwambia hapana, mimi siko tayari kubaki na mayatima au wewe kuuawa. Basi wanaume pia wakawa wametishwa, basi wakaondoka. Kufikia magharibi, kulingana na kauli moja inasema ya kwamba huyu Muslim alikuwa amebaki na watu 30. Kauli nyingine inasema alikuwa amebaki na watu 10. Walipoingia kuswali, wakaingia kwenye msikiti kuswali Masjidil Kufa. Waliposwali, alipomaliza kuswali, kumaliza nyuma yake kuangalia, kulikuwa hakuna mtu, alikuwa amebaki peke yake, watu wote wamemkimbia. Na walikuwa ngapi? Watu wengi, maelfu ambao walikuwa, tulisema ya kwamba tumesema watu 18,000 walikuwa wamembai. Sasa watu wengi, hata kama si 18,000 wote, lakini walikuwa watu wengi, wote wamekimbia, yeye akabaki peke yake. Usiku umeingia giza, sasa ataenda wapi? Hani yuko huku, hawezi kwenda kwake nyumbani. Ikawa anaanza kutafutwa, kwa vile Ubaidullah tayari ameshinda, akatoa jeshi lake na akawa ametoa zawadi ya kwamba atakayemuona atapatiwa zawadi. Muslim ibn Aqeel akawa ametoka huku akijificha ficha usiku njia, akitafuta vipi atakavyoweza kujificha na na kuweza kufikisha ujumbe, au aondoke au la sivyo afikishe ujumbe kwa Imam Hussein. Basi alikuja akafikia mahala ambapo kulikuwa kuna nyumba na kuna sehemu nje ilikuwa sehemu ya kupumzika. Akaketi karibu na mlango akifikiria kiu kimemzidi na hakuna mtu wa kumsaidia. Basi ghafla kuna mwanamke mmoja ambaye alitoka kwenye nyumba ile akiwa anachungulia, mara akaona huyu mtu kwenye nyumba mlango wake, akamuuliza, wewe ni nani? Unafanya nini sasa hivi usiku? Kwenu huna kwako? Hapa ni hatari sasa hivi, ungeondoka, sikuruhusu kukaa kwenye mlango wangu.
Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke mzee mkubwa wa kiumri na alikuwa jina lake ni Tawa. Hasa kikweli ni kwamba alikuwa ni katika Mashia na wapenzi wa Ahlul Bait kikweli yani. Basi akamwambia, sasa mimi nakuomba nisaidie na maji ninywe, nina kiu. Akamwambia sawa, subiri basi. Akalete maji, akampatia maji, akanywa maji. Alipokunywa maji yale, yule mwanamke akasubiri aondoke, akawa haondoki. Akamwambia, wewe kwani huna kwenu, si ungeondoka? Basi ndio ikabidi amwambie, akasema, mimi ni mgeni hapa, nimekuja na sina sehemu ya kwenda, sina sehemu ya kukimbilia. Mimi ni katika familia ya Mtume, na mimi nakuomba kama utaweza kunisaidia mbele ya Bibi Fatima na mbele ya Mtume, mimi nitakutetea, na mimi ni katika kizazi hicho. Aliposikia vile yule mwanamke, kwa sababu alikuwa anawapenda Ahlul Bait sana, akasikitika kuona vile, akamwambia basi njoo haraka nikupatie nafasi, na akamuingiza akamtafutia chumba huko, lakini akamwambia, lakini mimi shida ni kwamba nina kijana hapa. Huyu kijana kwa bahati mbaya si kijana mzuri, jina yake alikuwa akiitwa Bilal, si kijana mzuri, na anafanya nini? Anafanya kazi na hawa Ubaidullah yuko pamoja nao. Sasa mimi nahofia asije akajua, we basi we tulia na ukae ndani. Basi akakaa kule ndani na ikawa anafanya ibada na ametulia mpaka usiku ulipozidi, yule kijana ghafla akatokezea. Alipotokezea akamwambia yule mama, vipi hali yako nini? Mama akawa anamuuliza umeshinda wapi, mbona umechelewa, na hali kama hizo. Sasa yule kijana akawa anamwambia kuna mtu ambaye anatafutwa na ni fulani, yani Muslim, na ni mtu ambaye mbaya sana, ametoka amepinga serikali na mambo kama hayo, alafu wametoa pia pesa mtu akimshika. Sasa yule mama akasikitika, akawa jaribu kuzungumza naye, akawa anamtuliza, anamwambia usifanye hivyo nini. Sasa yule kijana kumtuliza mama yake akasema ndio, akakubali ya kwamba ndio sitahusika nini. Sasa akamuomba yani basi asishughulike. Sasa nini katika usiku vile ikawa kwa vile kule anafanya ibada, yule alikuja akasikia sauti, akajua kwamba kuna kitu, akamuuliza mama yake. Mama yake ndio akamwambia, tafadhali, kuna kitu nitakwambia, lakini nakuomba usiwe utafanya uovu na usifanye kinyume chake, na kuomba nini. Basi ikawa nini, yeye akakubali, akasema sawa, nakubali, tumetoa ahadi, lakini ahadi za uongo tu basi. Basi ndio akamwambia huyu ambaye anayetafutwa yuko hapa kwetu, naye ni Muslim bin Aqeel. Sasa yule kijana akatulia, akafurahi ya kwamba akajua sasa nitapata pesa. Basi ilipofika usiku, yule kijana akatoka kisiri, akakimbia na akaenda akajulisha gavana Ubaidullah. Sasa Muslim bin Aqeel naye wakati ule hakuweza kulala, alibaki katika ibada na katika kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Alijua kwamba hali siku yake ya mwisho. Sasa alipatwa na kusinzia kidogo, na akaona nini, akijulisha kwamba sasa wewe jitayarishe, siku zako zimefika, na ikawa amejiandaa, na ikawa nini, hali ndio hiyo. Yule asubuhi mapema sana, akiwa ametulia, alisikia sauti za farasi wanakuja. Basi akajua ya kwamba maadui wamefika. Basi akajiandaa, akachukua vitu vyake na akajiandaa kutoka kupigana vita. Sasa huyu kijana, huyu mama alipoona mambo yamebadilika, alimkimbilia yule Muslim bin Aqeel na akawa anamuomba msamaha, akamwambia samahani sana, nilimkataza mwanangu, lakini kumbe amefanya ovu, ameenda akawajulisha, mimi nisamehe sana na sijafanya kitu kama hicho Muslim Aqil akamwambia, usiwe na wasiwasi, mimi sina wasiwasi na wewe, sina shaka ya kwamba labda uweze ukafanya kitu kama hicho, na mimi nitakutetea mbele ya Bibi Fatima na mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kwamba hukufanya kinyume cha haki. Basi ikawa yeye akasema ya kwamba singependa damu imwagike hapa na kitu kifanyike hapa, basi mimi niruhusu. Basi Muslim Aqil akatoka kwenye mlango, ndio vita visifanyike pale, lakini wale walikuwa wameshafika na lakini kwa vile nyumba vile ilivyokuwa, ilikuwa kwa njia ambayo mtu kuingia ni vigumu, kwa hivyo inabidi upigane kwa njia ambayo uweze kumshika. Ilikuwa ni vigumu kwa sababu upande wa nyuma ameweka kama ngao, nyumba ilikuwa ndiyo ngao yake. Sasa imebaki sasa huku mbele ni kupigana. Katika vita lazima huwe na njia za kuzuia kuvamiwa pande zote. Sasa unapokuwa unavamiwa pande zote, kupigwa na kumalizwa inakuwa ni rahisi zaidi. Sasa hii kwa upande huu alikuwa amejizuia. Ubaidullah alimchukua kiongozi alikuwa akiitwa Ibn al-Ash'ath, ambaye yeye ndio alikuwa alipatiwa jeshi la watu 300, wakaambiwa kwamba nyinyi nendeni mkamshike huyo mtu na mje naye. Fikiria, mtu mmoja anatumia watu 300. Yani vile wanavyojua ni kwamba huyu mtu si mtu wa kawaida, hata ingawa pia vile walivyofikiria pia sio hivyo, ni zaidi ya hapo, kwa sababu hiki ni kizazi cha Mtume ambao walikuwa ni mashujaa, kizazi ambacho kinatokana na pia Abu Talib, wote walikuwa ni mashujaa. Jaafar Tayyar pamoja na ushujaa wake aliongoza vita, na pia wa Aqil na Ali ibn Abi Talib walikuwa ni mashujaa, na hata dada yake huyo Hani, Ummu Hani pia alikuwa vile vile. Sasa walipokuja vita vilianza na wakaanza kupigana naye wakifikiria kwamba watamchukua kwa dakika, lakini ilikuwa ni vigumu. Yeye kwa ushujaa wake na kwa nguvu zile alizokuwa nazo aliwapiga, wakimpiga, wakijaribu kumtoa pale, lakini hawakuweza. Na hii hali ikawa inaendelea vipi? Hali hii aliwaua watu wengi kwa muda mfupi. Basi hata huyu Ibn al-Ash'ath akaona, majeshi wangu wanaisha na mimi sijaweza kumshika huyu. Basi akamtumania Ubaidullah akamwambia kwamba niongezee majeshi ya kwamba huyu mtu ameshinda. Ndio Ubaidullah akamwambia kwamba wewe nimekutuma kumshika mtu mmoja, umeshindwa na watu hao wote nimewatuma. Ndio akamjibu akamwambia kwamba wewe umefikiria kwamba umemtuma kwa mtu ambaye ni wa sokoni tu, watu wa kawaida. Huyu ni mashujaa katika mashujaa wa kizazi cha Mtume, sio mtu wa kawaida. Basi hata hivyo aliongezea watu, na njia sasa waliotumia ya kutaka kummaliza ilikuwa sasa ni lazima watumie njia za ujanja za kuweza kumpigia, kwa sababu kwa kukabiliana naye imeshinda. Basi kwa hapa yani ana kwa ana, basi ikabidi waanze kutumia mawe, wakapanda pia juu ya nyumba, wakawa wanampiga kwa nini? Kwa mawe, kwa moto, na akawa amepatwa na majeraha mengi sana. Na miongoni mwa jeraha alizopatwa ni kwamba kidomo chake kilipasuliwa na meno pia ikawa imeumia, imepatwa na pigo, na ikawa damu zinamtoka na damu zikawa zinamwagika pia kwenye mwili wake, ndio ikawa hali yake ikawa imekuwa dhaifu. Basi hapo ndio wakaweza kumshika na wakamchukua huko, wamemfunga wakampeleka mpaka kwenye nyumba ile ya ikulu na kumpeleka kwa Ubaidullah ibn Ziyad. Sasa kabla hajaingizwa, ajabu ni kwamba alikuwa na kiu kutokana na kule kupigana, akawa ameomba maji aletewe.
Alipoletewa maji anywe, basi alipochukua maji, kile chombo cha maji, alipotaka kutia mdomoni maji yale, meno yake ikaanguka chini kutoka kwenye mdomo wake na damu zikaingia kwenye maji yale. Basi atafanya nini? Atakunywa tena maji? Hawezi kunywa tena maji, yamenajisika. Yani maji yalikuwa anamzuia, anamwambia la, kwa nini unywe maji na hali bwana wako sayyid wako Imam Hussein atakufa pia akiwa na kiu, na wewe lazima pia ubaki katika hali hii pia vile vile katika suna hii. Basi maji yale akayarudisha, akabaki hivyo hivyo. Alipoingia kule, mazungumzo yakawa mazito. Ubaidullah anamwambia na yeye anamjibu. Mwanzo aliambiwa kwa nini umsalimie amir? Akamwambia kwamba nitamsalimia vipi mtu ambaye anataka kuniua, na huyu wala si amiri wangu. Na huyu akawa anazungumza maneno mabaya ya kumtukana, akamwambia wewe, nitakuua kwa njia ambayo hakuna mtu amewahi kuuliwa katika Uislamu. Naye akawa anamwambia kwamba hakuna kingine kinatarajiwa kutoka kwako ila kitu kama hicho, na wewe fanya kile unachotaka. Wala alikuwa hana hofu yoyote. Basi akamuuliza, lakini kama kejeli pia, akamwambia, je, kabla ya kuuawa una ombi lolote ambalo ungependa kuomba tukutekelezee? Akamwambia ndio, kama ni ombi ninaweza kuomba. Hata hivyo kabla ya hapo, aliposhikwa mateka pale baada ya kuangushwa na kufungwa makamba, alianza kulia. Wale wakawa wanashangaa, wakamuuliza, wewe mtu kama wewe ambaye uko hali kama hii na unatafuta kitu kama hichi ambacho unatafuta, kwa nini uwe utalia wewe mtu kama wewe? Kwa nini ulie? Unalia kwa nini? Unaogopa kufa? Akasema, hakika kwa kweli mimi si ati naogopa kifo, lakini ninalia kwa ajili ya kuwakumbuka Imam Hussein ya kwamba anakuja, familia yangu wote wanakuja, yani Ahlul Bait wanakuja, na sina njia ya kuwazuia wasije. Hiyo ndio inaniumiza, lakini kufa mimi sina hofu, mimi niko tayari kufa. Hilo ndio linaloniumiza. Basi hapa alipoulizwa, toa wasia wako, unataka kunini? Akasema, akaambiwa tafuta mtu yoyote kama una habari ambaye anaweza kukutekelezea wasia wako. Alipoangalia akaona Saad, Omar ibn Saad alikuwa pale, akasema ya kwamba nitataka kuzungumza na huyu nimjulishe habari zangu, kwa sababu alikuwa wana ukoo wanaitana binami. Sasa huyu Ubaidullah aliposikia vile akamwambia Saad, njoo uzungumze na binamu yako. Yule alikuwa amekaa pembeni hataki hata, akamwambia si vizuri, njoo usikilize maneno yake, usikize wasia wake. Basi ikawa nini, Ubaidullah Umar ibn Saad akaja akasikiliza maneno yake, na yule akamwambia, wakaenda pembeni wakamwambia kwamba kuna mambo ambayo ningependa. Miongoni mwa mambo ambayo alimwambia atekeleze ni kwamba atume barua kumjulisha Imam Hussein asije, ya kwamba mambo yameharibika huko, ili asije akapatwa na hatari. Alafu kisha akasema ya kwamba nikifa unifanyie hivi na hivi. Basi Umar ibn Saad uaminifu wake ni wapi? Hapo hapo akaenda na akamjulisha Ubaidullah yale ambayo amejulishwa. Akamwambia sasa umetoa siri za binamu yako, na yule kwa vile imani hana, ni mtu mwovu, ni katika waliohusika kumuua Imam Hussein, alikuwa hana hisia. Basi hapa ndipo tunafikia mahali ambapo pa kusikitisha kabisa, pa kuumiza. Basi kule kwenye ikulu kulikuwa na sehemu ya juu, yani ile nyumba ilikuwa ni ya ghorofa, na huyu Ubaidullah ibn Ziyad akasema ya kwamba achukuliwe apelekwe kule juu kwenye sehemu, kwenye paa huko juu, Na afanywe aangamizwe. Sasa hali hii ni yenye kusikitisha, ya kuumiza kilichofanyika. Yeye ndio alikuwa shahidi wa kwanza katika kisa hiki cha Karbala. Yeye basi alipopandishwa, yule ambaye aliamrishwa kumuua alimchukua yeye. Alipofika kule juu, unajua mtu akiwa juu huwa anaona sehemu za mbali. Basi alisimama kule juu akawa anaelekea mahala ambapo Imam Hussein atakuwa yuko, na akawa anazungumza naye na akamwomba huyu, tafadhali, samahani, nisubirie kwanza kabla hujaniua niweze kufanya kutoa salamu zangu. Akawa anazungumza na Imam Hussein, upepo kama utaweza umfikishie ujumbe wake. Akawa anamwambia yale yaliyotokea, na akimwambia tafadhali usije, kwa sababu watu hawa wamebadilika, wamefanya khiana, hakuna uaminifu tena huku. Na akatoa salamu zake kwa Imam Hussein alayhi salam. Alafu kikatokea kiovu kabisa ambacho kilikuwa kinafanyika, nacho ni kwamba alimpiga kwenye kichwa chake, kwenye shingo lake, kichwa kikaanguka na kubingirika kutoka juu mpaka chini ya ardhi. Alafu kisha akampiga teke, mwili wake ukawa umeanguka kutoka juu mpaka chini. Baadaye Mwenyezi Mungu amrehemu, akachukuliwa mwili wake ukawa unaburutwa kwa amri ya Ubaidullah, ukaburutwa kule kwenye mji, na yeye ndiyo mtu wa kwanza katika Uislamu kufanyiwa dhulma kama hii ya kutembezwa mwili wake kwenye mji wote, wakiwa na Hani ibn Urwa ambaye pia kichwa chake kilikatwa na mwili wake ukawa umeburutwa kwenye kila sehemu na kichwa chake pia kimekatwa. Wasayalamu alladhina dhalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun wal aqibatu lilmuttaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kun liwaliyika alhujjati ibn alhasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi saa wa fi kulli saa waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa aina hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.